Kama tulivyosema, somo letu ni jitwike godoro lako wende. Yesu alipofika Kapernao akakaa. Baada ya siku kadhaa wa kadhaa akakaa. Habari zikaanza kusikika ya kwamba Yesu yuko eneo hili, yuko kwenye kijiji hichi. Bila kwenda mbali, acha kwanza tusome. Siku zote hatupendai kwenda kama hadisi. Ni bora kusoma haraka ili watu wapate kujua tunatoka wapi na tunaenda wapi. Tunasoma katika kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 9. Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 9. Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 9 akasema, akaingia Kapernao tena baada ya siku kadhaa wa kadhaa, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wane, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona habari ya Yesu wakati alipokuwa akiingia kwenye kijiji cha kwenye mji au kijiji cha Kapernao. Wakati Yesu alipokuwa akitembea akafika nchini Australia, akafika Kongo, akafika Amerika, akafika eneo ingine kwa kwetu sisi wanaoishi siku ya leo. Sasa hapa Yesu alifika eneo inayoitwa Kapernao, akawa ndani ya nyumba, na Biblia inasema inasadikiwa kwamba nyumba aliyokuwa ameketi au ambako alikuwa anaishi anakaa siku hizo ni eneo au nyumba ya Petro. Yesu alipofika, siku ya kwanza ilipita, watu hawajajua habari. Siku ya pili ikapita, watu hawajajua habari. Baada ya jinsi siku zinavyozidi kwenda, watu wakaanza kujua habari. Sijui, labda kuna mtu alipita maeneo ya pale Yesu alipokuwa anaketi, alipokuwa anaishi, akamuona, akaanza kupaza sauti kwa wengine, "Eh bwana, unasikia? Leo nimemwona Yesu yuko hapa eneo fulani." Wale wengine wakasema, kweli ndiyo nimemwona Yesu yuko hapa eneo fulani. Kweli ndiyo nimemwona Yesu yuko hapa eneo fulani. Habari ikasikika, mji wote ukajua ya kwamba Yesu yuko Kapernaum eneo fulani. Watu wote walikuwa tayari walishajua Yesu. Watu wote walikuwa tayari walishajua miujiza yake.
Watu wote walikuwa tayari walishajua kufundisha kwake. Watu wote walikuwa tayari walishajua kazi anayoifanya. Na waliposikia Yesu yuko Kapernaum, eneo kwenye nyumba fulani, watu wakafanya nini? Watu wakaenda eneo ile Yesu alipokuwa. Yesu alikuwa ndani ya nyumba fulani, na watu wakaja wakaingia ndani ya nyumba wakajaa. Watu wakaja wakakaa nje wakajaa. Yaani Yesu akawa analifundisha neno. Yesu akawa anawahubiri watu. Watu wote wakabarikiwa, watu wakafurahi. Lakini bado habari zilikuwa zikienda ya kwamba Yesu yuko eneo fulani. Sasa katika mji wa Kapernaum kulikuwa mtu ambaye alikuwa amepooza, hajiwezi, hawezi kutikisa kichwa, hawezi kutikisa mguu, mkono, amelala kwenye kigodoro chake. Alipokuwa amelala kwa muda mrefu kwenye kigodoro chake, alikuwa labda na marafiki zake, alikuwa labda ndugu zake, wakimtoa nje wakati wa jua anaota kajua, wakati wa kabaridi tena wanamtoa, wanasafisha. Akawa ni mzigo kwa rafiki, akawa ni mzigo kwa ndugu, akawa ni mzigo, yaani mzigo kwa watu wengine. Lakini siku moja habari iliposikiwa ya kwamba Yesu yuko Kapernaum na ndugu zake wa kipofu wa watu waliyepooza, ama rafiki zake wakasikia habari, tuseme labda walikuwa rafiki zake, wakajua ya kwamba Yesu anatenda miujiza na watu wengi walishakwenda kwa Yesu, lakini sisi hatuendi kwa Yesu kinyemela nyemela, hatuendi kwa Yesu kizembe kizembe. Kuna rafiki yetu ambaye amepooza kwa muda mrefu. Labda walikumbuka the way walivyokuwa wanacheza na rafiki yake na rafiki yao, labda walikumbuka the way walivyokuwa wanacheza na ndugu yao, labda dada walikumbuka the way walivyokuwa wanacheza na dada yake, the way alikuwa anakasirika. Kuna watu wengine wakati ujiwezi, wakati umepoza, wakati umekufa, watatamani waone jinsi gani unavyokasirika, watatamani waone jinsi gani unavyowatuma. Wakati ulipokuwa mzima, ukiwatuma wanakataa, ukiwaambia fanya hiki wanakataa, lakini ukifa ndipo watajua thamani yako. Thamani ya mwanadamu ni wakati tena ayupo. Marafiki wakasimama wakasema, hatuwezi kwenda kwa Yesu hivi hivi, twende, kuna nafasi ndugu yetu amelazwa, amepooza, ni lazima tumbebe, ni lazima tumchukue, ni lazima twende naye, ni lazima aende akaonane na Yesu. Wakapanga watu wanne, twende. Wakawa na imani kwa Mungu wao. Walipofika wakakuta makutano ni wengi, yani watu ni wengi, hakuna tena njia ya kuingia ndani pale alipokuwa amekaa Yesu. Wakasema, sisi hatuwasumbue ninyi, kaeni hapa, sisi tunatoboa dari ya nyumba huko juu, tutakutoboa na tutamshusha huko. Kama akishuka vizuri atakufa, si ni mtu akufa. Akishuka vizuri, Yesu akimuona akiuponya, tutashukuru. Wakapanga na wakawa na imani kwa Mungu, wakatoboa dari na wakamshusha eneo hile hile ambako Yesu alikuwa. Yesu alipoangalia wakati anahubiri, kitu kinashuka buf. Kuangalia ni mtu mwenye kuwa kwenye godoro, kuangalia ni mtu mwenye kupooza, hawezi even hata kusema, labda kinywa kilisha kujifunga, hawezi. Yesu akaangalia kwanza aliyepooza, akaangalia waliomleta, akaona imani ya wale waliomleta yule mwenye kupooza. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, Yesu alipoona imani yao ya wale waliompeleka yule mlemavu, yule wa kupooza, Yesu akaona matumaini yao kwa Mungu. Yesu akaona matumaini yao kwa Mungu kwa ajili ya yule aliyeumwa. Elewa vizuri. Kwanza Yesu alianza kuona imani Ya watu wale waliopeleka yule aliyepooza. Baada ya kuona imani yao, katika imani yao wale watu wanne, Yesu akagundua ya kwamba wanatumaini kubwa kwa Mungu kwa ajili ya yule aliyeumwa. Yaani wao hawakuanza kwenda kwenye waganga. Walisema matumaini yetu ya kupona ni kwenda kwa Yesu Kristo. Wao hawakuwaza kwenda kwa hospitali. Alisema kama ni madokta, kama ni wanesi, walishamhudumia rafiki yangu, walishamhudumia ndugu yangu, lakini hakuna jibu. Anazidi kuharibika, anazidi kupooza, anazidi kuumwa. Lakini sasa wakati huu ni wakati wa kuweka matumaini yetu kwa Mungu, ili ndugu yetu, ili rafiki yetu apate kuona. Na walipoweka matumaini hayo, Yesu akawaona akasema, kweli wana imani, kweli wana matumaini, kweli wanampenda ndugu yao. Ndipo Yesu akageuka akaangalia yule aliyekuwa amepooza. Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia yule aliyekuwa amepooza, umesamehewa dhambi zako. Angalia vizuri hapo, mtu amepooza. Watu walikuwa wanatarajia Yesu aseme tu amka kwenye magonjwa, lakini alichoona Yesu kwa yule aliyekuwa amepooza, akatambua ya kwamba huyu amepooza, lakini ni dhambi zilizosababisha yeye kupooza. Kuna watu wanaumwa magonjwa ambayo hayaponeki. Kuna watu wanaumwa hadi kufa, si kwa sababu ni magonjwa, ni dhambi, ni matunda ya dhambi walizozifanya. Tuseme umeajiriwa kwenye duka fulani. Mwenye duka ni mwabudu shetani 100%. Ameenda kwa waganga akasema, nataka pesa za kichawi, na kama nataka pesa za kichawi nataka niwe na duka kubwa. Akakuajiri, lakini kwa shetani kule akaweka masharti ya kwamba yeyote atakayeajiriwa akiiba kitu atakuwa kipofu, akiiba kitu atapooza, akiiba kitu atakuwa kichaa. Kwa hiyo kitakachokufanya wewe kuwa kichaa ni dhambi ya wizi. Ukiiba ile duka kwenye hiyo duka, kitakachokukufanya wewe kuwa kichaa ni dhambi ya wizi. Kitakachokukuweka kupooza ni dhambi ya wizi. Kitakachokukuweka wewe kuwa kipofu ni dhambi ya wizi. Magonjwa ni matunda, lakini matunda ya nini? Matunda ya action uliyoitenda, dhambi uliyoitenda ikakupeleka wewe kupooza, ikakupeleka wewe kupata ukimwi. Umetembea na wanawake wengi, matunda ya kuwa umalaya ukapata ukimwi. Yesu naye alipomwangalia huyu aliyekuwa anapooza, hakuona ugonjwa, aliona dhambi. Na ili huyu jamaa apate kusimama na kuanza kutembea tena, ni lazima afanye nini? Kwanza asamehewe dhambi zake. Kuna watu mnawakimbiza kwenye mahospitali, lakini cha kwanza msingi wa wao kwenda kwa hospitali si, yani sisemi kama ni vibaya, lakini kwanza wewe mchungaji uliyekuwa ndani ya kanisa, mpatie sala ya toba, naye Mungu atamponyesha. Mwambie tubu. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya dhambi. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya dhambi. Sisi tunaona ni ukimwi, kumbe ametenda dhambi mahali fulani. Sisi tumeona ni kipofu, kumbe ameiba mahali fulani. Sisi tumeona ni kiwete, kumbe ameiba mahali fulani. Ametenda dhambi ndipo akawa kipofu. Kuliko kumkimbiza kwenye hospitali, wewe mchungaji mwambie, wewe tubu, tubu, tuambie ilikuwaje hadi iwe hivyo, imekuwaje? Atasema, na akishaanza kufunguka kutubu dhambi zake, ndipo ugonjwa unaanza sasa kutoka. Lakini hakuna kama hakutubu, hatapigwa masindano na masindano, atabaki kupoza, atabaki kipofu, na siku ya mwisho anaenda kuzimu. Jamaa alipoangalia, Yesu alipomwangalia mwenye dhambi, hakuona kitu kingine, hakuona ugonjwa. Alisema umesamehewa dhambi zako. Lakini kuna wengine ambao walisikitika kuona mtu anasamehewa dhambi zake.
Mafarisayo, waandishi wakafanya nini? Wakakasirika ya kwamba kwa nini Yesu anasamehe dhambi? Tunajua wa kusamehe dhambi hapa duniani sio Yesu, sio mwanadamu, sio Maria, sio Muhammad, sio ndivyo walivyokuwa wanadhani wao, sio fulani, ni Mungu. Wakashindwa kujua kwamba maana nini maana ya Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu alitoka mbinguni akashuka duniani, akaja akatuhubiri, akaja akatuponya, akaja akatupatia nguvu na kutufundisha makuu ya ufalme wake wa mbinguni. Akatuambia atakuja tena, yeyote atakayesikia sauti yake huyo ndiye kondoo yake. Wale wa Mafarisayo hawakusikia sauti ya mwana kondoo, ndio maana wakawa mbwa mwitu, hawakueleweka wakati wanafundisha neno, hawakueleweka wakati wanatumikia Mungu, hawakueleweka wakati wanapokuwa wanajiita wao ni wapasteri, wao ni wachungaji, wao ni walimu, wanajua Biblia, wakati wana Mungu. Hawakutambua kwamba wako na Emmanuel. Sio lugha yetu imetafsiriwa. Emmanuel imetafsiriwa kwa lugha yetu ikasema Mungu pamoja nasi, ni lugha yao, lakini wakashindwa kuaminia. Ndipo wakaanza kunungunika ndani ya mioyo yao. Ndipo wakaanza kunungunika wakisema, ni nani awezaye kusamehe dhambi hapa duniani? Mbona huyu mtu anakufuru? Katika torati zetu tunajua wa kusamehe dhambi ni Mungu. Yesu kwa uungu wake, Yesu kwa nguvu zake akatambua walivyokuwa wanavisema kwenye roho zao. Yaani unasema kwenye moyo wako ndani humo, Yesu anakusoma, Yesu anakusikia, Yesu anakuelewa, Yesu anakusoma na anakusikia. Akawaambia, sasa mnanungunika kwa sababu nimesema kijana umesamehewa dhambi. Jepesi ni kipi au kipi ni bora, kusema umesamehewa dhambi ama jitwike godoro lako na wende? Mchague. Baada ya kusema hayo, Yesu akageuka. Acha tuone alivyogeuka. Tunaanza 9:12, akasema hivi tena. Kumbuka tuko Marko sura ya pili mstari wake wa 9 sasa hadi 12. Akasema hivi, 9 hadi 12, akasema hivi. Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako wende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. Hapo anamwambia yule mwenye kupooza na kumwambia ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele ya wote, hata wakastajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wafarisayo wakati wananungunika, Yesu akageukia yule aliyekuwa amepooza akamwambia, mwanangu, usiwasikilize hao. Mwanangu, usisikilize maneno yao. Mwanangu, usisikilize hao. Ndio maana hivyo katika Biblia Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake, jilindeni sana na chachu ya Wafarisayo. Lakini hivyo ni wanafunzi hawakuelewa chachu ya Wafarisayo nini. Wanafunzi walianza kuelewa mikate. Yesu anawaambia mjilinde na chachu ya Wafarisayo. Mafarisayo wana chachu yao, na mimi Yesu Kristo nina chachu yangu. Chachu ya Wafarisayo hawapendi kuokoa, hawapendi kuponya Saturday, lakini mimi Yesu nakuja kuponya Saturday. Na hii hapa ilikuwa Saturday. Nataka nikwambie wewe uliyepooza, mwana wa Adam, mimi Yesu Kristo ninayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Sasa ili wapate kujua ya kwamba mimi ninayo mamlaka na kuamuru wewe mwenye kupooza, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Na hapa Hapo yule mtu aliyekuwa amepooza akajitwika godoro lake akaenda nyumbani. Akaenda nyumbani kwake, lakini sio kwa hivi hivi. Alipita machoni pa wale waliokuwa hawapendi yeye kupona. Akajitwika godoro lake, akapita mbele ya waandishi, akapita mbele ya Masadukayo, akapita mbele ya Mafarisayo. Wote wakastaajabu, wakasema kwa hili hatujapata kuona. Wakamtukuza Mungu. Nataka nikwambia kwamba siku ya leo Mungu atakuondoa kwenye kitanda. Una kitanda cha magonjwa ya ukimwi, unakuwa kwenye kitanda cha magonjwa ya kansa, unakuwa kwenye kitanda cha magonjwa tofauti tofauti. Umekuwa na shida ya uchumi, umekuwa na shida ya ndoa, umekuwa na shida ya kuoa, umeshida na kuwa na shida ya kupata mtoto. Mungu mwenyewe Yesu Kristo ambaye alimuinua mwenye kupoza kwenye kitanda chake, wakati wengine wanakataa, wakati wengine wanasema hii si sawa, huyu jamaa anakufuru. Nataka na mimi nikwambie kwa jina hilo la Yesu Kristo ya kwamba kama kuna shida za uchumi zinazokusumbua, kama kuna shida za kuolewa zinazokusumbua, kama kuna shida za kupata watoto zinazokusumbua, kama kuna shida za kuoa zinazokusumbua, katika jina la Yesu simama kwenye shida hizo, ziache kitandani nawe uwe mzima siku ya leo. Mafarisayo, kuna watu ambao wakiona wewe unaumwa ndio furaha yao, wakiona wewe umefungwa ndio furaha yao, wakiona wewe umeluzi ndio furaha yao, wakisikia unafanya kitu fulani, hiyo sio furaha yao. Wanasema wanakupenda moyoni, kwenye kinywani, lakini moyoni wanagombana na wewe. Mafarisayo kwa walikuwa pale kama wanasikiliza Yesu. Mafarisayo na waandishi walikuwa pale kama wanakuwa pamoja na Yesu, lakini moyoni mwao walikuwa na vita ya kupingana na Yesu. Kuna wengine wanapingana na wewe moyoni moyoni ni kwa mafanikio ya kuolewa. Kuna wengine wanapingana na wewe moyoni moyoni kwa sababu umezaa. Kuna wengine wanapingana na wewe moyoni moyoni kwa sababu umeinuliwa kazini, kwa sababu umekuwa na elimu, kwa sababu umenunua nyumba, kwa sababu umenunua gari. Lakini nataka nikwambie, ukisimama kwa Yesu, wao watageuka, watasema kwa namna hii, kwa kuinuliwa huko hatujapata kuona toka tuzaliwe. Huyu ni Yesu, kwa kweli ametenda kazi yake katika maisha ya huyu jamaa, maisha ya huyu mama, maisha ya huyu kaka, maisha ya huyu dada, maisha ya watu wengine. Jamaa akapita na kiburi. Utapita na kiburi machoni pa adui wako. Adui zako watakuwinda, wanakutegea usiku mchana, lakini wanastuka. Unapita, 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 unapita mbele yao na kiburi na kigodoro chako. Kama wameweka kilambo mbele yao unapita. Kama wamekutupia kasa mbele yao umepita. Wanaanza kusema, mbona usiku tulikesha ndani ya nyumba yake tukimpiga, tukizani hataweza kuamka atakufa, kumbe leo tena anapita mbele yetu na kiburi, halafu anatuambia sisi tuliyempiga umeamkaje? Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Yesu anatenda, alitenda kwa huyo, akasema njoo kwangu, njoo kwa Yesu. Acha tuone kwanza Mafarisayo tabia yao kabla tujaenda huko. Acha tuone tabia ya Mafarisayo au majina yao, wanaitwa nani? Ni wanani? Wafarisayo, Yesu anawaita wanani? Watu wenye wapendi wengine kuokoka, watu wenye wapendi wengine kuinuliwa, watu wenye wapendi wengine kusamehewa dhambi, watu wenye wapendi wengine kuponywa magonjwa, watu wenye wapendi wengine kuzaa, wako ndani ya kanisa. Waumini hao hao, wachungaji hao hao, wakisikia umefungua kanisa eneo fulani, wanakasirika. Watakuja kwako kwa vicheko, lakini kwa moyoni wanavita. Wanasema kwa huyu jamaa anavyohubiri, kwa huyu jamaa anavyofanya, haki ya Mungu atalichukulia wote. Wana vita. Mafarisayo ni hivyo. Kwa hiyo ukiwa na vita vya kupigana watu kwa sababu ya kutopenda maendeleo ya mtu mwingine, ukiwa na vita ya kupigana na mtu ya kufanya matendo maovu kwa sababu ya maendeleo ya mtu mwingine, Biblia inakusema, inakuita wewe ni mtoto wa shetani. Lakini ukiwa unatenda mema kwa yule anayekutendea mema, ukiwa unatenda mema wakati unapoinuliwa, ukiwa unatendeana mema na ukafurahia wengine kwa maendeleo yao, Biblia inakuita wewe ni mtoto wa Mungu. Acha tuone Mafarisayo. Yohana 8 44 akasema hivi, acha tusome. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, hamna hiyo kweli ndani yake. Na asemapo uongo usema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo yote waliokuwa wanafanya Wafarisayo, walikuwa wanajiona wako kanisani, walikuwa wanajiona wako wanaimba kwaya, wako wanahubiri, lakini matendo waliokuwa wanayafanya Mafarisayo yalikuwa matendo yanayowakilisha shetani. Kama hutaki mwenzako kuponywa, wewe ni mtoto wa shetani. Kama hutaki mwenzako kuinuliwa, wewe ni mtoto wa shetani. Kama hutaki mwenzako kusoma, wewe ni mtoto wa shetani. Kama hutaki mwenzako kutumikia Mungu, wewe ni mtoto wa shetani. Kama wewe hutaki mwenzako kuinuliwa kwenye magonjwa, kufunguliwa, wewe ni mtoto wa shetani. Ndiyo matendo waliokuwa wanayatenda Mafarisayo. Yesu akawasema, akawaambia, kwa matendo hayo nayatenda ninyi ni watoto wa kishetani, wa shetani, na baba yenu shetani, ndiyo matendo yake ndiyo nayafanya ninyi. Acha niwaambie maisha ya baba yenu. Mimi ninajua baba yenu shetani. Mimi ndiye nilimuumba. Shetani ni baba wa uongo. Na anaposema uongo, aseme kwa sababu wewe upate faida. Anasema uongo ili wewe upate hasara. Ndani mwa shetani, yani toka ndani mwake huyo shetani, toka awe muasi, toka siku ile alipoasi, ndani mwake hamjawahi kuwa ukweli, hamjawahi kuwa ukweli, mmejawa na uongo, kwa maana yeye ni mwongo, tena baba wa uongo. Ndugu yangu, tufurahie wengine wanapoinuliwa, tufurahie wengine wanapotakaswa, tufurahie wengine wanaposoma, tufurahie wengine wanapobarikiwa, tufurahie wengine wanapoolewa, tufurahie wengine wanapochapa kazi. Ikiwa kazi ya Mungu, furahi. Ikiwa kazi ya kawaida amepata, furahi. Kwa nini ukasirike? Kwa nini unune? Mafarisayo walikasirika jamaa kusamehewa dhambi ama kuponywa mtu aliyeteseka miaka na miaka, wakakasirika, wakasema, kwa nini huyu anamponya? Kwa nini huyu anasamehe? Sisi hatukuamini wakusamehe dhambi ni Mungu, wewe unakufuru, uweze ukafanya hivyo. Wanataka yule aliyekuwa mgonjwa abaki kuwa mgonjwa tu. Na haleluya, haleluya. Anjo kwa Yesu, usishangae akuonyesha njia ya mbingu, msikilize anakusihi, mtu wa dhambi njoo.
Usishangae akuonyesha njia ya mbingu, msikilize anakusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, heri, heri tutakusanyika, haleluya, kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Heri heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Sasa Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha, musikiaye njoo.
Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha, usikiaye njoo. Heri, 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 heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka Itakuwa kwetu mbinguni juu.
Heri heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka
Haleluya! Kama Yesu aliponya mtu mwenye kupooza kwa kusamehe dhambi, bado Yesu anazo nguvu hizo hizo za kuponya, anazo nguvu hizo hizo za kusamehe. Yale mamlaka aliyoyasema kwa mtu aliyopooza ya kwamba mimi nimepewa mamlaka, ninayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Hiyo amri yake haijaishia hapa, haijaishia siku hiyo, hata leo, hata kesho na hata milele anayo. Lakini anakuita wewe uje. Kama wewe hauumwi, leta yule anayehumwa. Kama wewe uko na afya, rafiki anaumwa, mlete, atapata maombezi naye atapona katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe hauumwi, mwenzako anaumwa, mama anaumwa, jirani anaumwa, rafiki anaumwa, lete hapa kwa Yesu, lete hapa kwa Yesu, hatapona katika jina la Yesu. Sasa hata tuone mtu mwingine aliyejitwika godoro lake. Kuna mtu mwingine aliyejitwika godoro lake. Haleluya. Tutakwenda katika kitabu cha Yohana 9, Yohana 8, Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Akasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akayatibua, akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akasema, simama, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kuna ingine story ya mtu ambaye alijitwika godoro. Kuna mtu mwingine ambaye alijitwika godoro lake. Kulikuwa sikukuu ya Wayahudi. Yesu akaona acha kwanza nifike Yerusalemu kwa sababu huko kuna sikukuu. Yesu akaona acha kwanza nifike Brisbane City kwa sababu kuna fireworks, kwa sababu kuna Australia Day. Nione jinsi gani Australians watakavyokuwa wanafanya, watakavyokuwa wanapiga ngoma zao, watakavyokuwa wanaimba nyimbo zao na kutoa respect kwa ndugu waliokufa. Nione. Yesu akafika, akatoka kwenda Brisbane City. Alipokuwa anakwenda akafika mahali inayoitwa kabla hajaenda mbali sana, akafika kwenye hospitali inayoitwa Prince Charles Hospital. Akakuta huko kuna eneo ya watu wagonjwa wengi wanasubiri dokta.
Moja afike. Huyu doctor ana work only 1 minute. Akifika, kama akifika sasa hivi, baada ya dakika 5 anaona mtu mmoja na anaondoka, wengine wataonana naye kesho. Sasa ni watu 5,000 wanasubiri dokta. Kuna waliopohoza, kuna vipofu, kuna viwete, kuna wakuharisha kufanya mambo mengine, bubu wako hapo hawasemi. Sasa Yesu naye akafanya nini? Akaondoka kwenda Yerusalemu. Zamani hiyo alipokuwa anakwenda Yerusalemu, akakuta kwenye birika moja linaloitwa mkibrania Bethesda. Hiyo birika, maeneo yote ama majamii zote, jamii zote za wagonjwa, yani kila aina ya ugonjwa, jamii ya ukimwi ilikuwepo, jamii ya kifua kikuu ilikuwepo, jamii ya viwete walikuwepo, jamii ya waliopohoza walikuwepo, jamii ya magonjwa, yani aina tofauti tofauti ya wagonjwa kwa wingi walikuwa wengi. Yesu akafika pale, akaangalia wagonjwa, akaangalia. Lakini kwa nini wao watu walikuwa wengi kwenye birika hilo? Kwa nini hao watu walikuwa wengi kwenye birika hilo? Ilikuwa hivi: kila siku malaika wa Mungu alikuwa anatoka mbinguni, na anapotoka mbinguni anaingia ndani ya maji ya birika. Yale maji yanapochemka na kuanza kutibuliwa, atakayekimbia wa kwanza ndiye atafanya nini? Ndiye atakayepona. Kama mko watu 5,000, lakini malaika anaponya mtu mmoja kwa siku, inamaanisha atafanya siku ngapi? Siku 5,000 ili mpone, ili muishi wote. Sasa wagonjwa wengi walikuwa wanakuja. Kumbuka kulikuwa wengine ambao hawasikii lakini wana macho ya kuona, bado wana nguvu ya kukimbia nguvu. Sasa wakiona malaika na maji yanaanza kutibuliwa, wao wanakimbia, wanaingia ndani ya maji, wanapona. Kumbuka kuna wengine walikuwa wanasikia tu labda malaria, kwa sababu hiyo ilikuwa kama hospital, ndio ilikuwa tegemeo lao la kuponywa magonjwa. Mwingine alikuwa anasikia labda kifua, nani baridi, malaria, anakohoa, lakini anayo nguvu ya kukimbia. Akiona maji anaanza, anaona malaika, anakimbia, anaingia wa kwanza, anatoka. Lakini shida ilikuwa kwa wale ambao hawatembei, vipofu, tena watu waliofanya nini? Watu waliopohoza. Yesu akaingia eneo hiyo. Yesu alipoingia eneo hiyo akakuta wagonjwa ni wengi na wote akili yao iko kwa maji, kuponywa kwa maji. Kama unavyozoea leo, akili yako unaiweka kuponywa na maji kwa manabii wa uongo. Akili yako na maisha yako unaona nabii wa uongo kama hajatabiri maisha yako hayaendi. Unaona nabii wa uongo kama hajakwambia leta kucha zako hauwezi ukafanikiwa. Unaona kama nabii wa uongo hatatembea na wewe kufanya mapenzi au nyota haiwezi kasafishwa. Unaona kama nabii wa uongo hajakutabiria, hajakwambia neno lolote kwa njia la maisha yako. Unaona kama maisha yako hayataendelea endelea, hujaelewa kesho yako. Ndipo unazunguka kwa makanisa kutafuta mtu akukwambia kesho utakuwa mtu gani, kesho utapona, kesho utakuwa tajiri, kesho utakuwa fulani, kesho utainuliwa, kesho utaolewa. Unaweka akili yako kuponywa na maji, unaweka akili yako kubarikiwa na maji. Haleluya! Unaweka akili yako kufanya nani, kunenewa baraka na mtu mwingine. Kama hao wengine walikuwa ndani ya eneo ya maji wakisubiria malaika haje yale maji yatibilike na waanze kupambana kuingia ndani ya maji. Akili yao yote yako tutapona na maji, lakini chini kulikuwa mtu mwingine ambaye alikuwa amepohoza. Sema amen kwa Yesu. Mtu mwingine alikuwa amefanya nini? Amepohoza. Alipokuwa amepohoza, akaanza kukata tamaa. Mimi sitoweza kupona. Kitu ambacho kinanishangaza hadi leo, kila wakati ama wakati wote ninaposoma eneo hili, ni ndugu zake kwa huyu mwingine mtu aliyepooza.
Wao walimleta, wanajua ndugu yetu hawezi kusimama, wakamtoa nyumbani, wanamjua hawezi kutembea, amepohoza, hata kama ajitahidi la aina gani haitawezekana, itachukua miaka na miaka. Ilimchukua jamaa huyu miaka 38 hadi siku alipokutana na Yesu. Kila wakati wakamleta huyu jamaa, walipomleta huyu jamaa wakamwacha hapo, wakarudi nyumbani. Kuna watu wanakwenda kukuchukua nyumbani kwako, wakaja wakakuweka eneo ya nabii feki, eneo ya kusubiria maji, eneo ya kusubiria keki, wakizani wamekupeleka eneo ya uponyaji, kumbe ni eneo ya wewe kusubiria kufa, kumbe ni eneo ambayo wewe huwezi ukapona, labda au lazima ukate tamaa kwa watu wanaokupatia maji, ukate tamaa kwa manabii na mafundisho yao, ukate tamaa kwa walimu wa uongo na mafundisho yao. Useme miaka 30 najaribu kila wakati, nawekewa mikono, sijawahi kupona. Miaka 38, miaka 20 nalala kwenye kigodoro, hakuna wa kunisaidia. Kila nikijaribu hakuna wa kunisaidia, watu wananitangulia. Akakata tamaa. Na alipokata tamaa, alianza kukata tamaa kwa yale maji, kusema sitoweza kuingia pale. Akakataa na maji yote. Lakini kilichokuwa akakata tamaa tena kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa miaka 38 na hakuna wa kumsaidia. Ndugu wamemkimbia, rafiki wamemkimbia, wamemwacha kwenye kibirika cha Bethesda. Hakuna watakayenyanyua kumpeleka kwenye uponyaji, hakuna atakayenunua wao kumnyanyua wote kumpeleka kwenye uponyaji. Wote rafiki wakakimbia. Wakati wa shida ndipo marafiki wanakukimbia. Ukazani wamekutendea jambo wakati kwa shida, kumbe ni jambo la kwenda kukuangamiza, la kusema tumechoka na wewe, umekuwa mzigo kuliko kukaa hapa nyumbani. Tumechoka kukunawisha, tumechoka kukulisha, tumechoka kukupanguza, tumechoka kukufanyia kitu. Kwa hiyo kuna jambo moja tu rafiki yetu, kuna jambo moja tu dada yangu, kuna jambo moja tu kaka yangu, kuna jambo moja tu mwanangu, kuna jambo moja tu baba yangu, ya kukupeleka pale hospitali, ubaki pale tu. Kama utakufia pale, ufie pale. Kama utapata msaada watu wengine wa kupeleka kwenye maji, uingie kwenye maji. Tumechoka. Wakamwacha, na kweli wakamwacha, hakuna wa kwenda kumwangalia. Jamaa huyu hakakata tamaa, na kwa ndugu zake na kwa rafiki zake, akawa anasubiri siku atakayokufa. Ndipo Yesu katika kupita pita kwake, haleluya, haleluya, mahubiri matamu. Kisha Yesu akawa anapita pita. Alipopita, sio kwamba Yesu hakuona wale wengine wengi, aliwaona wote, lakini aliona hawa wajakata tamaa kwa maji. Unakosa, unashindwa kupata uponyaji wa Yesu Kristo kwa sababu unaweka tumaini lako kwa mwanadamu, unaweka tumaini kwa mtu mwingine akuombee, unaweka tumaini kwa mtu mwingine akutabirie, kuliko kukaa na kumwambia Yesu, kuliko kukaa na kumwomba Yesu, kuliko kukaa na kuachana na mambo yote ya kibinadamu. Kimbilia Yesu. Unabaki unalala kisubiria nabii aingie ndani ya nyumba akuombe laki leta 700,000, utaponywa magonjwa yako yote. Yesu hakutoa hapa. Nabii sikiliza, Yesu hapa hakutoa pesa. Yesu hapa alikataza huduma ya maji. Hakuna tena maji, ni jina la Yesu Kristo. Sasa akakataa akasema, najua haya ni yalikuwa ya zamani, sitotuma tena yule malaika kuja kutibua haya maji, kuja kuchemsha haya maji, lakini yule atakaye liita jina langu, huyu ndiye atakayeokolewa katika jina la Yesu Kristo. Yesu akamsogelea jamaa ambaye amekata tamaa kwa maji. Yesu akamsogelea jamaa ambaye amekata tamaa. Kwa nini? Amekata tamaa kwa wanadamu, kwa marafiki, kwa ndugu. Yesu akamuuliza, je, unataka kupona? Je, unataka kupona? Jamaa kwa sababu alikuwa alishakata tamaa ya maji. Jamaa alikuwa alishakata tamaa kwa ndugu zake. Akaona kuliko kujibu ndio nataka kupona, akaona yale mawazo yote aliyokuwa anaongea, aliyokuwa anaumizwa naye. Kwa nini rafiki yangu amenikimbia? Sange kuja mapema anitupilie, anitupe, aniingize kwenye maji. Kwa nini dada yangu? Kwa nini mama?
Kwa nini mjomba wamenikimbia mimi? Siwezi kuja, siwange nikuja tu mapema, yani waniingize ndani ya maji nikae mle tu, wamenikimbia. Akawa ako na emotion, ako anaumia moyoni, iko analia moyoni, iko anateseka moyoni, kuona ndugu, rafiki, jamaa wamemkimbia, kuona rafiki ambaye alikuwa anamsaidia, rafiki ambaye alikuwa anamwambia siri zake, rafiki ambaye alikuwa akienda popote pale anapokwenda akimsaidia kwa yale anayoshindwa nayo, amemkimbia. Yesu alipomuuliza, je, wataka kupona? Jamaa akaanza kumwambia CV ya maisha yake ya miaka 38. Bwana, usinione hivi, nimekaa hapa kwa muda mrefu, miaka 38. Kila ninapojaribu kuingia ndani ya maji, nashindwa, kwa maana kuna mtu mwingine ananitangulia, mimi siwezi kwenda pale. Kwa hiyo wakati malaika anapokuja, mimi siwezi nikakimbia, nimepooza. Kwa lugha nyingine, siwezi kapona tena kwa njia ya maji, kwa sababu mimi siwezi kafika pale kwenye maji. Kwa hiyo kama kuna msaada mwingine ambao utatokana tofauti na maji, mimi ninaweza nikapona. Lakini mimi kujisukuma pale kwenye maji, sina wa kunipeleka pale. Na hata kama mimi nikijaribu, kuna wengine wa nguvu wanakimbia na kunishinda, na wanaingia wao wanaponywa, mimi nabaki hivi. Ndipo Yesu akamwambia. Unaona, kwanza ona Yesu, kwa nini Yesu alikuwa na uwezo wa kumwambia jitwike godoro na uende, kama alivyosema pale, umesamehewa, jitwike godoro uende. Lakini huyu hakuambiliwa, huyu aliulizwa, unataka kuwa mzima? Yesu alitaka kujua imani, maumivu ambayo huyo jamaa amepitia. Aliona huyo hana tumaini tena kwa wanadamu. Baada ya kuambiliwa majibu, Yesu akaona hakuna tena tumaini kwa maji, hakuna tena tumaini kwa wanadamu. Anahitaji msaada mwingine tofauti na mwanadamu, anahitaji msaada mwingine tofauti na maji. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na wende. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na wende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Angalia tena Sabato hii. Alipojitwika godoro akaponywa magonjwa. Mgonjwa wa miaka 38 ukaponywa kwa kuambiliwa, ondoka, jitwike godoro nwende. Unateseka na magonjwa lakini unashindwa kumkaribia Yesu. Unateseka na magonjwa lakini unashindwa kumtembelea Yesu, kukaa kwenye magoti kumwambia Yesu niponye, Yesu nisamehe, Yesu niokoe. Unabaki unazunguka kwa manabii, unabaki unazunguka kwa wachungaji feki, unabaki unazunguka kwenye waganga wa kienyeji, lakini kuna eneo moja tu ukimwambia story jinsi unavyosumbuliwa na magonjwa yako, Yesu hakuna tena cha kulalamika, hakuna tena cha kusema lingine, atasema jitwike godoro lako na wewe. Tunajitwika godoro la mizigo ambayo tumeyabeba, tunaitoa mizigo ambayo tuliibeba kwa miaka 30, magonjwa ambayo tumeumwa kwa miaka 50 yanaondolewa katika jina la Yesu. Magonjwa ambayo tumeumwa kwa miaka 10 yanaondolewa katika jina la Yesu. Magonjwa ambayo tunaumwa kwenye maisha yetu tukizani ndio tabia ya afya yetu, kumbe ni magonjwa. Ukilitaja jina la Yesu, nayo magonjwa hayataondoka. Yesu ndiye mwenye amri ya kusamehe dhambi. Kumbuka tena, ndiyo mwenye amri wa kuamuru mtu ondoka, jitwike godoro lako nenda. Aliwaambia watu wawili, jitwike godoro nenda. Akawaambia mwingine, jitwike godoro nenda. Watu hao wawili wakaenda wananesanesa, wanadunda na mwa Yesu, wanaona kuna mwanaume mwingine tofauti na Yesu. Na mimi nakutangazia siku ya leo, hakuna mwanaume mwingine anayoshinda Yesu, hakuna mwanaume mwingine anayeshinda Yesu. Usipomwamini mwana mkondoo wa Mungu aliyetoa uhai wake kwa ajili yako, usipomwamini Bwana wa mabwana, usipomwamini Bwana wa majeshi, usipomwamini Yesu Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, unajisumbua bure kwenye maisha ya sasa, unajifumbua bure kwenye tabia zako. Kumbuka Bwana Yesu anayo amri hata leo ya kusamehe dhambi, ya kuokoa na kuponya magonjwa.
Sasa wakati wa kuokoka uje upesi, umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Eri, eri, eri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Eri, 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 eri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa.